Mkuu wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin amedai kuwa maafisa wa nchi za magharibi wanajadili jinsi ya kumwondoa madarakani rais wa Ukraine Vladimir Zelensky. Mkuu huyo wa majasusi wa Urusi ameeleza kuwa kuna sababu nyingi kwa nini Zelensky anaonekana kuwa asiyehitajika tena, jambo la maana zaidi likiwa ni ukosefu wake wa kubadilika kuhusiana na maslahi ya nchi za magharibi. Kulingana na jasusi huyo, nchi za magharibi zinaamini kuwa rais wa Ukraine amekwenda mbali zaidi katika kukuza taswira yake ya kutobadilika katika mzozo na Urusi. Kulingana na jasusi huyo, hatua ya Zelensky ya kuzuia mazungumzo na Moscow inamaanisha Zelensky hafai. Kulingana na huduma za kijasusi za Marekani, kwa jinsi hali ilivyo Ukraine, hitaji la kuzuia mzozo linaweza kuja hivi karibuni, mkuu wa kijasusi alisema. Naryshkin amedai kuwa mbadala wa Zelensky alikuwa akizingatiwa kwa sababu ya kutotimizwa kwa ahadi zake za kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita, ufisadi ulioenea nchini Ukraine na ukosefu wa heshima wa kiongozi huyo wakati anashughulika na wafadhili wa kigeni. Mwaka jana Zelensky aliamuru rasmi kuzuia mazungumzo yote na Moscow wakati rais wa Urusi Vladimir Putin bado akiwa madarakani. Njia mbadala za Zelensky zilijadiliwa kando ya mkutano wa Novemba wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO huko Brussels. Kulingana na Naryshkin, chaguzi zinazowezekana ni pamoja na kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny, mkuu wa ujasusi wa kijeshi Kirill Budanov, mkuu wa ofisi ya rais Andrew Yermak au hata meya wa Kiev na bondia wa zamani Vitali Klitschko. Kufuatia kushindwa kwa mashambulizi ya Kiev majira ya kiangazi, kanali mkuu wa Ukraine Alexandri Syrskyi alisema Jumapili kwamba jeshi la Urusi mara kwa mara linaendesha operesheni za kukera katika eneo lote. Zaluzhny mwezi uliopita aliitaja hali hiyo kwenye mstari wa mbele kama mkwamo, akikiri kuwa hakuna matumaini ya mafanikio kwa jeshi la Ukraine. Maoni hayo yanaripotiwa kuchochea mgawanyiko kati ya jenerali huyo na rais wa Ukraine. Kulingana na chombo cha habari cha Ukraine Skaya Pravda, Zelensky ameamua kuunda safu mbadala za kutoa amri moja kwa moja kwa maafisa kama vile Syrskyi na hivyo kumruka Zaluzhny. Inaonekana Zelensky ana aina mbili za vikosi vya jeshi la Ukraine. Imani ya wa Ukraine kwa Zaluzhny ilizidi ile ya Zelensky mwaka jana, ripoti hiyo ilidai, wakati kura za maoni zilizoonyesha kuwa jenerali wa jeshi angemshinda kiongozi ile madarakani katika uchaguzi dhania wa rais. Mapema mwaka huu Zelensky alitupilia mbali wazo la kufanya uchaguzi mnamo mwaka 2024 kama kutowajibika wakati wa vita. Gazeti la Irish Times liliripoti kuwa serikali ya Ireland imepanga kupunguza kwa kiasi kikubwa malipo ustawi kwa wakimbizi wa Ukraine katika hatua inayoashiria kwamba nchi hiyo ya Umoja wa Ulaya imefikia kikomo cha idadi ya waomba hifadhi kutoka Kiev. Waziri wa utangamano wa Ireland Dublin Roderick watapunguza malipo ya ustawi wa watu wa Ukraine kutoka euro 220 sawa na dola 236 kwa wiki hadi euro 38.50 sawa na dola 41 pekee. Kwa mujibu wa gazeti la The Irish Times, vyanzo vya serikali vinaashiria kuwa mipango hiyo huenda ikakubaliwa. Hata hivyo, gazeti hilo lilibainisha kuwa vyanzo vyake vilisisitiza kwamba kupunguzwa kwa ustawi kutahusu tu wanaowasili wapya na si kwa takriban wakimbizi 100,000 wa Ukraine ambao tayari wako nchini Ireland. Hatua nyingine zinazotarajiwa kuidhinishwa ni pamoja na kuweka kikomo cha malazi yaliyoidhinishwa na serikali kwa wakimbizi wajao wanaowasili kutoka Ukraine hadi siku 90 kabla ya kupata makazi yao wenyewe. Rubaa za kimataifa, Theophane Ngitu.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Lithuania Gabrielius Landsbergis amesema msimamo wa Hungary kuhusu Ukraine unapingana na maadili ya Umoja wa Ulaya. Taifa la Hungary limekuwa likipinga vikali uungaji mkono wa kijeshi na kifedha wa EU kwa Ukraine na imepinga mazungumzo yoyote ya kuharakisha uwezekano wa Ukraine kujiunga na umoja huo. Kitu pekee ninachoweza kusema ni kuwa msimamo wa Hungary sio tu juu ya Ukraine, lakini katika masuala mengine unapingana na Ulaya na kila kitu ambacho Ulaya inakisimamia. Landsbergis amesema mgongano wa itikadi ndani ya Umoja wa Ulaya unatishia nguvu ya muungano huo. Waziri huyo ameongeza hata zaidi kwamba suluhisho la busara kuhusu suala hilo lisipopatikana, nyakati za giza zinaweza kuwa mbele ya umoja huo. Maoni ya Landsbergis yanakuja baada ya rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen kutangaza kwamba suala la kujitoa kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya litaondolewa katika ajenda ya mkutano wa kilele umoja huo wiki hii, na badala yake wanachama watajadili tu iwapo wataanzisha mazungumzo ya wanachama na Kiev. Tangazo la Ursula von der Leyen linakuja baada ya Hungary na wanachama wengine kadhaa wa EU kupinga waziwazi mazungumzo ya kuharakisha Ukraine kujiunga na EU.
Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesisitiza mara kwa mara kuwa Kiev bado ina safari ndefu kabla ya kuzingatiwa kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na amepinga kupanua misaada ya EU kwa Ukraine. Waziri mkuu huyo wa Hungary ametoa hoja hizo katika wiki za hivi karibuni kwamba ni jambo lisilowezekana kuamini kwamba Kiev inaweza kuishinda kijeshi Moscow, na akaelezea Ukraine kama moja ya nchi fisadi zaidi duniani. Orban pia amesisitiza kuwa EU bado haiko tayari kuikubali nchi yenye sekta kubwa ya kilimo kama Ukraine, akidai kwamba ikiwa Kiev ingeingia kwenye umoja huo ghafla, ingeharibu mfumo wa kilimo wa umoja huo siku moja tu inayofuata. Wakati huo huo, Kiev imesisitiza kuwa tayari imetimiza masharti yote ya kujiunga na umoja huo na imezitaka nchi wanachama kutambua juhudi zake. Tunaweza kuruka, tunaweza kucheza, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema, akihimiza umoja huo kuwafikiria kwa kina juu ya dhamira yao ya kutaka kujiunga na EU. Wakati hayo akijiri, mshauri wa zamani wa rais wa Ukraine Vladimir Zelensky, Alexei Arestovich, amesema wakati wa kuanza kufikiria kuhusu mazungumzo ya amani na Urusi umefika. Alexei ameliambia shirika la habari la E-News kwamba Zelensky amekuwa mateka wa propaganda zake mwenyewe kutokana na tabia yake ya kujifanya shujaa katika mabunge duniani kote. Mshauri huyo wa zamani wa rais Zelensky amesema Zelensky kwa sasa afikirii juu ya maslahi ya kitaifa bali msimamo wake mwenyewe. Hivi majuzi Alexei alitangaza kwamba atasimama dhidi ya Rais Volodymyr Zelensky kuwania urais wa Ukraine na atafanya kampeni za kuchagiza amani, huku gharama ya vita ikiongezeka na idadi ya vifo vya Waukraini ikipanda hadi karibu watu 300,000. Mshauri huyo wa zamani amesema wakati wa kuanza kujadili masharti ya amani umepita. Kwa Urusi ni kwa Ukraine kutojiunga na NATO tu, na kwetu ni kusimamisha vita hivi. Haya ni masharti mazuri ya kuanzisha mjadala wa kweli, sio tu kati ya Ukraine na Urusi, bali pia ni kuhusu mfumo mpya wa usalama wa pamoja barani Ulaya, mshauri huyo alisema. Alexei alisema kuwa Ukraine ilikuwa katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo mwaka 2022 baada ya wanajeshi wa Urusi kukaribia Kiev, ila waziri mkuu wa Uingereza wa wakati huo Boris Johnson alihujumu mazungumzo hayo ya amani. Ziara ya Johnson huko Kiev mnamo Aprili mwaka 2022 iliitaka Ukraine kusitisha mara moja mazungumzo ya amani ya Istanbul. David Arakhamia, mbunge wa Ukraini ambaye aliongoza ujumbe wa Ukraini katika mazungumzo hayo ya Istanbul, alisema mnamo mwezi Novemba kwamba Moscow ilikuwa tayari kumaliza vita ikiwa Ukraine ingeahidi kutojiunga na NATO. Tuliporudi kutoka Istanbul, Boris Johnson alikuja Kiev na kusema kwamba tusisaini chochote nao na kwamba tunapaswa kupigana tu, David aliambia vyombo vya habari vya Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza kwamba Urusi ingependelea kufikia malengo yake nchini Ukraine kupitia njia za kisiasa na kidiplomasia na bado wako tayari kwa mazungumzo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini amri rasmi ya serikali mapema mwezi Oktoba mwaka jana kusitisha mazungumzo ya aina yoyote na rais wa Urusi Vladimir Putin.